Wewe mwanamke ambaye uko ndani ya ndoa, usitoke nje ya ndoa yako hata mume wako ikitokea amekusaliti. Ninasema hivyo kwa sababu shida ya wanaume kutoka nje ya ndoa kwa kweli ni kubwa. Ni maombi yangu ambayo nimekuwa nikiomba mbele za Mungu kila siku aturehemu katika jambo hilo. Uzinzi umekuwa tatizo kubwa. Na ninamwomba Mungu na niwaombe wachungaji na watumishi wa Mungu, walimu mbalimbali, tuendelee kufundisha na kutia moyo wanaume ili watoke katika changamoto hiyo. Nikiongea na wanawake kadhaa, wanapozungumza na waume zao inaonekana kama vile ni kifungo ambacho wanaume wanakuwa wamefungwa mara kwa mara. Kwa hiyo mwanamke, naomba Mungu akutie moyo kwamba usitoke kwenye ndoa yako hata pale ambapo mwanamume wako, mume wako ametoka yeye na kuanza kukusaliti. Nasema hivyo kwa sababu wanawake kadhaa ninaozungumza nao, hayo ndio mateso wanayopitia waume zao kutoka nje ya ndoa. Wanawake kadhaa ninaozungumza nao wanaojikuta wameangukia kwenye uzinzi pia wametoka nje ya ndoa, huwa ni baada ya waume zao kutoka nje ya ndoa, kutokana na maumivu kwenye mioyo yao kwa kusalitiwa, kwa kukosa uaminifu kwa waume zao, nao wanakwenda wanatoka nje ya ndoa. Kwa hiyo ninakutia moyo uwe na tunda la uaminifu hata pale ambapo mume wako ametoka nje ya ndoa. Na utaweza kuwa na tunda hili pale ambapo utakuwa unapanda neno ndani yako kila siku. Kwa hiyo majira ya kupitia kwenye machungu, majira ya kupitia kwenye usaliti wa mume wako, katika hayo majira ukiwa unapanda neno kila siku ndani yako, tunda la uaminifu litazaliwa na litakutia moyo, utavuka salama katika majira hayo bila wewe kuanguka kwenye uzinzi. Sasa hapa wapo vijana, mabinti ambao wamejiruhusu kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuingia kwenye uasherati wakiwa na umri mdogo. Kwa maana hiyo wanakuwa wameumizwa, wameumizwa kiroho, wameumizwa nafsi, wameumizwa kimwili. Matokeo yake hawa huwa wanaendelea kukosa uaminifu mara nyingi sana kwenye ndoa zao.